Leo tarehe 3 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2022 nikiwa hapa Norway, nimemuuliza Mungu ni nani ambaye anaenda kuwa kiongozi wa Kenya kwa maana ya rais, na nikatamani Mungu aniambie mapema nifahamu kitu na niwatangazie na ninyi muweze kufahamu. Na haya ndio majibu ambayo Mungu alinipatia. Na unabii huu sitautoa leo, ila nitaupost kwenye mitandao yangu ya kijamii na utakuwa private, alafu siku itakapofika nita release hiki kitu ili kuepusha mambo mengi, maneno maneno na ugomvi, kwa sababu najua nikishautoa kila mtu atakuwa anasema hisia zake, mwisho wa siku itakuwa sio unabii tena, itakuwa ni mjadala. And unajua Mungu akisema amesema. Kwa nikamwambia Mungu kuna William Ruto alafu kuna Raila Odinga, ni nani ambaye anaenda kuwa rais? Mungu akaniambia, unajua Dennis, ni mimi ndiye ambaye namweka mtu ninayemtaka. Ingawa wakati mwingine watu wanaweza kumchagua mtu wao amtakaye, lakini ni mimi pia mimi ndio namweka mtu kwenye mamlaka. Kwa hiyo nikamwambia okay, sasa Mungu wewe unataka nani? Wewe umemchagua nani? Na watu wanamtaka yupi? Akasema watu wana chaguo lao na mimi na chaguo langu. Na wakati mwingine wanaweza wakamchagua mtu unayemtaka, mtu ambaye wanamtaka wao. Mimi nikawaacha wakaongozwa na huyo. Lakini atakapotokea mambo mbalimbali watakumbuka. Lakini wakija kwangu kuniomba, nitakuwa na jibu moja tu, si ndiye mchagua na ninyi mlimchagua. Kwa hiyo Mungu anatazamia sisi twende mbele zake tuombe, tumuulize ni nani ambaye ni kiongozi au ni nani ambaye umetaka awe rais, alafu Mungu atufunulie kupitia manabii na watumishi wake mbalimbali, kwa sababu Mungu anasema kwenye Amos, surely God will never do anything unless he revealed to his servants, especially the prophets. Kwa hiyo maana yake ilibidi tuende mbele za Mungu tumuulize Mungu, alafu Mungu atufunulie tujue ni Mungu anamtaka yupi. Sasa nikamwambia Mungu hapa kuna William Ruto, alafu hapa kuna Raila Odinga. Mungu akaniambia chaguo la wengi lipo kwa Raila Odinga. Chaguo la wengi lipo kwa Raila Odinga. Lakini mimi ambaye namtaka ni William Ruto. Kwa nini William Ruto? Nikamuuliza, akaniambia ya William Ruto pamoja na makosa mengi ambayo ameyafanya na historia yake kwa hivyo ilivyo, lakini ndiye mtu ambaye amekaa kwenye mamlaka na ni mtu ambaye sasa amejifunza vitu vingi sana na ana uwezo wa kuifanya Kenya kuwa bora tena. Na sio kwamba huyu mwingine sio mzuri sana, ila huyu mwingine ana roho ya binadamu kama ambayo anayo William Ruto. Kwa hiyo rais wa Kenya namtangaza rasmi leo tarehe 3 mwezi wa 8 2022 nikiwa hapa Norway. Najua siku ambayo mimi nasafiri, tarehe 8 nitakuwa bado niko Norway. Lakini majibu nitayapata nikiwa tayari Tanzania kwa sababu naondoka tarehe 9. Nitapokea taarifa kwamba Ruto amekuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi ya Kenya. Nawatakia kila la heri na waombea amani na utulivu katika nchi yenu. Tumpokeni William Ruto awe kiongozi wetu, rais wetu kwa sisi, kwa watu wa Kenya, na amani katawale. Mungu akubariki sana wewe. Shalom. It's me, Prophet Dennis, Tanzania.